Karibu mpenzi mtazamaji wa Star Extension East Africa. Jina langu naitwa Manuel Paul Soya. Nikukaribisha katika kipindi kizuri kabisa cha The Mic Talk Time. Leo hii nakwenda kumtembelea anaitwa Mercy Edson, ni mwimbaji huyu, lakini pia ni mtoto mwenye miaka 6, lakini pia Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake. Utakwenda kujua mambo mengi sana kuhusiana na huduma yake, lakini pia atakwenda kuzungumza akiwa akiwakilisha watoto walio wengi ambao wako duniani. Kwa hiyo utakwenda kuzungumza naye, utasikia vitu vingi sana kutoka kwa Mercy Edson, lakini pia utakwenda kusikia mambo mengi mazuri kutoka kwa mzazi wake Mercy Edson.
Ibariki Tanzania na watu wake. Mungu bariki nchi yetu Tanzania. Mungu bariki nchi yetu Tanzania. Mungu bariki nchi yetu Tanzania.
Niko na Mercy Edson. Huyu ni mwimbaji mkubwa sana ambaye anamtumikia Mungu, na leo niweza kuambia kwamba nitakwenda kumtembelea hapa. Tupo kwao, nyumbani kwao anapotokea. Huyu ni mtoto ambaye atakwambia ana miaka mingapi, lakini pia kwa nini kaingia katika huduma hii ya uimbaji. Kwa hiyo utakwenda kujua mambo mengi sana yanayohusiana na mtoto huyu ambaye anaitwa Mercy Edson.
Amani na upendo vidumu kati yetu, tusitengane sisi Watanzania. Umoja, mshikamano ndiyo nguvu yetu, tuvidumishe.
Kama nilivyoweza kuambia kwamba nitakwenda kumtembelea mwimbaji huyu, ukimwangalia umri wake na ukiangalia namna ambavyo Mungu ameweka huduma ndani yake, kiukweli umri alionao na kila ambacho alichonacho ni vitu vile tofauti. Hapa niko nyumbani kwao na Mercy Edson. Kwa hiyo utakwenda kusikia mambo mengi hapo unavyomuona. Mimi naitwa Emmanuel Paul. Utakwenda kusikia mambo mengi sana kutoka kwa Mary, lakini pia kwa Mercy, lakini pia yuko na mama yake hapa. Mercy, hebu kwanza niambie, hii huduma ulianza mwaka gani? 2016 ndio ulianza kuimba. Mimi nataka kujua kwamba hivi hizi nyimbo unaandika mwenyewe? Eh? Unaandika mwenyewe kabisa? Mwangalie mtazamaji ambaye anakuangalia, umwambie kwamba ndio unaandika wewe, na pia itapendeza kama utatoa sauti pia kaweza kusikika. Hizi nyimbo unaandika mwenyewe?
Ndiyo.
Kwa hiyo mfano hivi unaweza ukaniambia ni nyimbo gani ambayo wewe binafsi unaipenda sana katika nyimbo zako ulizonazo?
Wema.
Wema. Okay. Anasema kwamba kati ya nyimbo alizonazo kwamba kuna nyimbo ambayo inaitwa Wema, ndio ambayo nyimbo anaipenda sana. Sasa kabla tujakwenda kuongea na mama na kurudi kwa kuweza kuongea kidogo, tungeweza kusikia ukiimba hiyo nyimbo Wema. Karibu.
Wema wa Mungu umenizunguka kama maji mengi. Wema wa Mungu umenizunguka kama maji mengi.
Wow, hongera sana, hongera sana. Mamangu, karibu uweze kutuambia jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Sofia.
Sofia ndio mzazi wa Mercy Edson.
Ndiyo.
Okay, pengine mliwezaje kutambua kwamba mtoto huyu ana kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yake?
Tulitambua kwa sababu alikuwa anapenda sana kuimba.
Ndio.
Akawa anamshurutisha babake kwamba baba, na mimi nataka niwe naimba, nirekodi.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sababu tulikuwa tujajua uwezo wake, tukawa tunaona kama labda ni utani fulani.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye akawa serious kabisa.
Ndio.
Babake akasema kwamba ngoja tujaribu tuone kama ni kweli.
Ndio.
Lakini alipojaribu kweli akakuta ana uwezo wa kuimba.
Mtazamaji ambao unatuangalia, kuna kitu ambacho najifunza kutoka katika familia hii ya Ndugu yangu anaitwa Edison Emmanuel, kwamba wao walitambua kwamba mtoto ana kipaji, lakini pia mtoto aliwaambia wazazi wake kwamba hapana, mimi natamani niimbe. Kwa hiyo walichokifanya, waliamua kweli kumsikiliza mtoto, lakini pia wakachukua hatua ya kumpeleka mtoto studio ili aweze kurekodi wimbo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuna wazazi ambao pengine tunapuuzia vile vipaji ambavyo Mungu ameweka kwa watoto wetu, lakini pia pengine pia tunapuuzia ama hata ndoto za baadaye za watoto ama watoto ambao wewe uko nao ama jamii yote ambayo imekuzunguka, kwamba kwa tunapata picha kwamba kumbe kuna wakati ambapo wazazi tunatakiwa pia tuwasikilize watoto, lakini pia na kuwapa kipaumbele. Kwa tunaona hapa wakagundua kwamba mtoto ana kipaji. Hebu tuambie sasa, baada ya kumpeleka studio ilikuwaje?
Baada ya kumpeleka studio, yani hakusumbua kusema kwamba hivi amesumbua sijui kuelekezwa sana.
Ehe.
Yani alikuwa kama ni mtu ambaye alishawahi kurekodi, yani akarekodi kwa uzoefu wa hali ya juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani tukashangaa hata sisi wazazi wake kwa sababu tulikuwa tutegemee hicho kitu.
Ndio. Okay, pengine unawaambiaje wazazi ambao wanakutazama sasa hapo? Unawaambiaje wazazi? Naomba uwaambie wazazi huko kwamba unawaambiaje wazazi ambao pengine hawachukulii maanani katika kuweza kujali pengine kile ambacho watoto wanawaambia. Pengine mtoto anaweza kana anamwambia baba, mimi napenda kitu fulani, alafu unakuta mzazi anapuuzia. Kwa hiyo unawaambia nini wazazi ambao wanakutazama wakati huu?
Mimi napenda tu kuambia wazazi wenzangu kwamba wajali hisia za watoto wao.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mtoto anakuambia kwamba anapenda kitu fulani, kama ni chema ni vizuri kukifuatilia.
Ndio. Ndio.
Labda kama ni kibaya hapo unaweza ukamsaidia mtoto wako kwa kumuelekeza, lakini kama ni chema unafuatilia ndoto zake ili uone.
Ndio. Mimi naamini pia kuna wazazi ambao wanatamani sana wanao wawe kama Mercy. Wanatamani sana. Pengine wewe umefanya nini mpaka kuweza, kwa sababu tunaona watoto hata akiwa na umri mdogo, mtoto anaharibikiwa. Anaharibikiwa. Sasa nyinyi labda pengine mmefanyaje katika habari ya malezi kuhakikisha kwamba Mercy anasimama katika maadili ambayo ni mazuri, lakini pia matokeo yake tunaona kwamba leo hii ni mtumishi anamwimbia Mungu. Pengine unawaambiaje wazazi ambao wanakutazama? Kwa sababu kuna wengine wana vilio, watoto wao hawasikii, ni wadogo. Nyinyi mmefanyaje mpaka kuweza kumfanya Mary aweze kuwa hivi alivyo leo?
Asante. Kwanza kabisa kwa mtu ambaye ni mtu ambaye anamjua Mungu, shetani huwa anafuatilia sana.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta ni mtoto mdogo anafanya mambo ya ajabu, lakini sio yeye, nyuma yake kuna adui ambaye anafanya ili awe hivyo.
Ndio.
Lakini kumlea mtoto kweli kuna kumlea kwa malezi bora, kumuelekeza, lakini sana kabisa ni maombi.
Ndio.
Maombi ndo msingi ambao unaweza kumfanya mtoto wako akakaa katika mstari ambao unaoutaka.
Ndio.
Anaweza akawa ni mtumishi kweli, lakini akafuatilia nguvu ya ambao ni nguvu ya adui, akapoteza mwelekeo kabisa.
Sawa sawa. Mary, pengine tayari umekwisha kufanya album sasa mpaka muda huu. Umesharekodi nyimbo ngapi? Angalia watazamaji waambie nyimbo 6.
6.
Unaweza ukatuambia nyimbo ya kwanza inaitwaje?
Bwana Bwana,
Nyimbo ya pili?
mkono wa Bwana.
Okay, matarajio yako ama mategemeo yako sasa baadaye uweze kuwa nani? Mwambie hao mtazamo. Unatamani uweze kuwa nani? Daktari ama mtu gani wewe? Ndoto yako kubwa ni ipi?
Injinia.
Uinjinia. Yeye anasema huyu mtoto kwamba ndoto yake kubwa, pamoja na kwamba leo hii anatumika anaimba, lakini ndoto yake kubwa sana yeye ni kuweza kuwa injinia. Mary, pengine wewe darasani unakuwa wangapi? Maana unazungumza uinjinia, inahitaji kidogo uwe vizuri darasani. Hebu niambie wewe darasani unashika nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Mtazamaji, unasikia? Mtoto ana ndoto. Kama ameweza kushawishi wazazi wake kwamba bana, mimi nina kipaji, mimi naweza kuimba, na wazazi wakamsikiliza, wakaamua kumpeleka studio. Leo hii anasema kwamba ndoto yake kubwa sio kumbe uimbaji. Unajua mimi nilifikiri kwamba kwa sababu ni mtoto kwamba atategemea hichi anachokifanya sasa hivi ndio kitakuwa sehemu ya maisha yake, lakini kumbe ana ndoto nyingine. Je, wewe mzazi Umekuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba ndoto za watoto wako ama wanao au watu wanaokuzunguka zinatimia na kuonekana. Ni kitu ambacho unaweza kujifunza kutoka kwa familia hii ama kutoka kwa Mercy, kwamba kumbe tuna wajibu wa kuweza kuwasikiliza watoto wetu na kuhakikisha tunasimamia yale ambayo wanatamani yaliyo mema yaweze kutokea katikati ya maisha yao. Kwa hiyo natamani uweze kuwa engineer. Natamani kuweza kuwa engineer. Labda pengine umekwisha kufanya video?
Bado.
Video?
Tayari.
Okay. Azungumza kwamba video umekwisha kufanya na kila ambacho nakizungumza hapa mtazamaji utaweza kuona, utaenda kuona uwezo wa mtoto huyu, na wewe pia unaamini kabisa itakuwa kwako ni changamoto ya kuhakikisha kwamba kweli unamlea mtoto katika maadili yaliyo mazuri kabisa. Aha, unawaambiaje watoto wenzako ambao wanakutazama leo? Maana kuna watoto wengine ambao hawaheshimu wazazi wao, hawaheshimu watu wengine ambao wanawazunguka. Wewe unawaambiaje watoto wenzako?
Ambao wabadilike, wamjue Mungu, waheshimu wazazi wao.
Ndio. Ni kweli wewe unaheshimu wazazi?
Ndio.
Unaheshimu wazazi.
Ndio.
Okay. Pengine pia nikupe nafasi uweze kuambia washauri wazazi ambao naamini kuna watoto ambao wana ndoto zao, kuna watoto ambao wanatamani wafanye vitu vikubwa lakini wanashindwa waanzie wapi. Wewe unawaambiaje wazazi ambao wanakutazama?
Nawaambie hivi, wawe wanasikiza watoto wao, kama hawawezi wawe wanaombea, hata wawe wanawaombea ili wafike ambacho wanatamani. Kama ni kibaya waombee wabadilike, wasiwe hivyo wanavyotamani.
Kwa hiyo unawaambia wazazi waombee watoto wao ili waweze kuwa na tabia nzuri, si ndio?
Ndio.
Mama pia pengine unawashauri nini ambao wanatutazama wakati huu, mzazi ambaye anakutazama na mtu mwingine yoyote, lakini pia hata watoto ambao wanakutazama kwa wakati huu hapa. Karibu.
Mimi napenda tu kuambia wazazi kwamba waangalie watoto wao. Yaani kila mtoto ambaye anazaliwa huwa ana kipaji chake.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza labda wewe mzazi ukawa unatamani mwanao afanye kitu fulani ambacho yeye hakipo moyoni mwake.
Ndio.
Kwa hiyo yani inatakiwa tu mzazi kama mzazi aelewe yani aelewe kipaji vya watoto wake.
Ndio. Ndio.
Kwamba huyu mtoto labda ni mwimbaji, ana kipaji cha uimbaji.
Ndio.
Kuna mwingine anakuwa ni mtoto lakini ni mwinjilisti. Sio kwamba wote wanakuwa na kipaji kimoja cha aina moja, lakini kila mtu ana nani tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kutokana na kipaji ambacho utagundua kwa mtoto wako, hicho inatakiwa ukiendeleze, yani ili kusudi mtoto ananili aendelee nacho. Kama labda ni muombaji, mtoto mdogo nakuta lakini ana kipaji cha kuomba.
Ndio.
Unamuendeleza kwa hicho.
Na mimi umesikia mambo mengi mazuri kabisa ambayo kimsingi lengo na mazumuni ni kujenga wewe pale ulipo, iwe ni mtoto ama iwe ni mzazi. Moja kwa moja utakwenda kuangalia ama kutazama kile ambacho tumekwenda kukiongelea hapa kwamba kuhusiana na kipaji alichonacho huyu mtoto Mercy. Mercy, pengine ningetaka kujua umri wako miaka mingapi wewe kwanza kabla tuweze kuwaaga watazamaji wetu,
Na miaka 7.
Una miaka 7. Haya. Kaangalie umri wa miaka 7, alafu angalia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Alafu tarudi.
Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Rudi kwa upande huu, yani Meli anawezaje kujigawanya? Kwa sababu ni mwanafunzi, lakini pia anatakiwa wakati mwingine atoke nje akatumike. Pengine mzazi mnahakikishaje kwamba masomo yake hapati, yani masomo yake hakosekani shuleni, lakini pia anapotakiwa labda aende sehemu akatumike, anapata pia nafasi hiyo ya kuweza kwenda kutumika.
Huwa ana balance.
Ndio.
Kwa mfano kama ametakiwa kutumika siku ambazo ni za masomo, huwa tunakuwa tunatoa taarifa kwamba huyu bado ni mwanafunzi, kwa hiyo anatakiwa anafanya huduma yake kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ndio. Ndio. Basi, ndio. Okay, sawa. Meli, unasoma, si ndio? Unawezaje kugawanya muda wako vizuri, si ndio? Ukaweza kujisomea na pia ukaweza kufanya labda mazoezi ya uimbaji. Kuna mtoto ambaye anakuangalia sasa hivi anataka pia kujua, pengine anatamani awe kama wewe leo hii. Wewe unafanyaje?
Nitaomba ili awe afike kiwango ambacho natamani au awe kama mimi.
Ndio. Sasa unajipangaje unapokwenda shuleni? Mazoezi unafanya saa ngapi?
Nafanya nikitoka.
Ukichoka wapi? Ukitoka shule ndio unafanya mazoezi yako. Pengine sasa uko tayari kwenda sehemu yoyote ile ambapo utaalikwa kwenda kuhudumu?
Ndio, lakini kama nasoma nitawaambia tu wazazi watoe taarifa nasoma ili ikifika siku ambazo sisomi ndo niende.
Aha, kwa hiyo moja kwa moja kwamba wazazi pia wanahusika pia kukupeleka sehemu ambako unatakiwa kwenda kuhudumu. Kwa hiyo popote pale popote ambapo unatakiwa kwenda uko tayari, si ndio? Watumishi wa Mungu, ni mtoto ana miaka 7, lakini Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake. Kwa hiyo popote pale yeye yuko tayari kwenda, lakini ni mwanafunzi. Kwa hiyo hilo tu linazingatiwa kwamba mgawanyo unakuwepo, anamtumikia Mungu kwa siku ambazo hayuko darasani, lakini pia kwa wakati ambapo yuko likizo, popote pale anakwenda. Kwa hiyo ni mtoto ambaye Mungu ameweka huduma ndani yake, lakini pia naamini umejifunza vitu vingi sana hata kutoka kwake, na madam pia umeweza kuona nyimbo, umetambua uwezo wake. Kwa hiyo hebu tusapoti sasa ili pia tuweze kutimiza ndoto yake kwa pamoja, kwa sababu yeye ndoto yake kubwa anasema siku moja aweze kuwa engineer. Na kimenishangaza kitu kimoja, huyu mtoto kwanza ametoa wazo kwa wazazi wake, akamwambia mimi na uwezo huu, na uwezo wa uimbaji, lakini kumbe ndani tena ana ndoto nyingine kwamba ana ndoto ya kuwa engineer. Je, wanao wana ndoto gani? We mtoto una ndoto gani? Ni swali la kujiuliza. Lakini pia anasema anawaomba watoto wenzake kwamba wawaheshimu wazazi. Unaona? Mambo mengi sana utaendelea kuyapata hapa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, Emmanuel Paul kutoka East Africa wa Star Extension. Bye bye.
Ubakaji, ulawiti kwa watoto, tuepushie Mungu wetu. Tunaomba tukatae kubaguana kwa rangi zetu, tukatae kubaguana kwa dini zetu. Tupe mshikamano Mungu wetu, tupe amani yako. Bariki viongozi wetu wa serikali, rais, mawaziri na wabunge wetu. Tuwe na mshikamano.
Mazuri kwako mtoto ama kwako we mzazi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, andika Star Extension East Africa, lakini pia YouTube unaweza kutupata kwa kuandika Star Extension, lakini pia unaweza ukasubscribe ili kuweza kupata taarifa zetu kila itopo leo. Basi jina langu naitwa Emmanuel Posea, hadi wakati mwingine, bye bye.